Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzijua. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Kama kawaida, taarifa zetu tunazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa kati ya makundi yanayomiliki silaha, mkiwemo kundi la Twirwaneho ambalo liko pamoja na kundi la M23 wanaopigana na jeshi la taifa FARDC na inayoungwa mkono na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Leo hii ni tarehe 1 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Leo hii ni Ijumaa na kutakia mwezi mpya wa baraka ambao tumeuanza leo. Zero kumeripotiwa mapambano ambayo hayakuripotiwa. Moise Nyarugabo akemea speech za Bwana Mutamba. Rutshuru na Masisi kumeweza kuripotiwa mapambano. Zero jana, Zero huko Zero maeneo yanayojulikana kama Zero ama Rwitsankuku. Ni wapi huko? Ni katika tarafa la Fizi, maeneo ya milima ya nyanja za juu za huko Fizi, ukitoka maeneo yanayojulikana kama Rwitsankuku Nguli, ukitoka huko Nguli unaingia msitu wa Zero na kuhika kwenye milima hii Zero. Jana kumeweza kuripotiwa, juzi kumeweza kuripotiwa mapambano. Ikumbuke ya kwamba huku Nguli Zero kuna raia wa Kibembe waliotoka Mikenke, Gitasha na kuishi hapa Zero, na huku wamekimbilia, hakuna chakula na hakuna msaada wa shirika lolote ambalo linaloweza kuwasaidia. Raia wanaishi kwenye maisha yasiyo mazuri na wanaomba mashirika ya kimataifa na ya humu nchini kuwadhuru na kuwajulia hali mahali ambapo walipo huku maeneo ya Zero. Juzi vijana hawa wa kizalendo wamepanda kushambulia Minembwe na kupigana na kundi la Twirwaneho. Habari zinasema ya kwamba mapambano haya wazalendo wameweza kupatana na kundi la Twirwaneho ambalo lilikuwa linajua hali yote na lilikuwa linajua kwamba jeshi hili la wazalendo litaweza kuwashambulia. Kilichofanyika ni kupigana. Mapigano yameanza hapo hapo, risasi kati ya jeshi la Twirwaneho likapigana na kundi la vijana hili la wazalendo. Kama vile mtangazaji wa kundi la Twirwaneho kwenye ameweza kutoa tangazo akisema kwamba mapambano haya jeshi la wazalendo ndilo limeweza kuwashambulia katika maeneo yao huko Minembwe wakipitia njia ya Rwiko. Kamasa, msemaji wa kundi la waasi wa Twirwaneho, ametangaza kuwa wameweza kupiga kundi hili la wazalendo na kukamata wengi matekwa, ambapo amesema ya kwamba siku za usoni za karibu watawapitisha kwenye mitandao ya kijamii wenyewe watoe ushuhuda. Moise Nyarugabo ashitumu Muyaya. Ashitumu Muyaya akisema kwamba yale aliyoyatangaza akiwa katika shule za university wakati aliposema akisema kuwa hakuna chuki hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na hakuna ubaguzi unaoendelea hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Haya Muyaya ameweza kuyatangaza akiwa kwenye chuo kikuu cha shule huko Kinshasa. Ni maneno ambayo yamehuzunisha kabila la Wanyamulenge na baada Maneno hayo Bwana Moise Nyarugabo ameweza kutangaza mengi. Hayo aliyoyatangaza ndiyo nakuja nikusomee vile ameweza kutangaza. Lakini kabla niendelee na habari hizi, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii Kongo Yetu News TV, ya kwamba hii ndiyo nafasi, hii ndiyo na muda wako wa kujiunga nasi kwenye chaneli hii. Kujiunga nasi kwenye chaneli hii Kongo Yetu News TV ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni kujiandikisha tu ama kujisajili kwenye chaneli hii. Na kujiandikisha yenyewe ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, soma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lako ni rahisi, ni hilo tu, wewe jiandikishe uwe mwana memba wa channel hii. Naam, acha turudi kwenye habari zetu ambazo tulikuwa tumekuandalia na tumekuanzia. Bwana Muyaya aliposema akiwa kwenye chuo, amesema ya kwamba hakuna ubaguzi, na sana sana akasema kile kinachothibitisha kwamba hakuna ubaguzi, akasema, akaambia waliokuwa kwa mkutano wakitoka hapo kwenye mkutano, akasema mkitoka hapa mnendeni na mkakumbatie Mnyamulenge. Atakayeona sura ya Mnyamulenge yoyote aweze kumkumbatia, aweze kujipiga picha naye, wachukue selfie pamoja, na baada ya kuchukua selfie hizo waweze kuziweka kwenye mitandao ya kijamii Facebook, WhatsApp na Twitter na Instagram, ili waonyeshe ulimwengu wote na mataifa ya kwamba hakuna Mnyamulenge anayebaguliwa humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Maneno ambayo yameweza kuhuzunisha kabila la Wanyamulenge wakisema ya kwamba hiyo yenyewe pia ni ubaguzi. Nyarugabo akitangaza, Moise alisema ya kwamba kwa nini amesema ya kwamba hakuna ubaguzi humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na akasema yeyote atakayemwona Mnyamulenge aweze kujipiga picha naye na kuziweka kwenye mitandao ya kijamii ili wajue ya kwamba kuna ubaguzi, na akasema kwamba hii yenyewe ni ishara ya kwamba kabila la Wanyamulenge linabaguliwa humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Nyarugabo Moise akiendelea kusema akasema, kwa nini hawajasema kabila lingine liweze kupigwa picha na kukumbatiwa na kuweka kwenye mitandao? Akasema hii ni ishara kubwa ya kuwa ya kwamba kuna ubaguzi wa kabila la Banyamulenge linalobaguliwa, akisema kwamba haya maneno hayangestahili kuongelelewa na mtu kama Patrick Muyaya. Nyarugabo asema kuwa ni wa kukumbatia Wanyamulenge, hili lenyewe linaonyesha kwamba wanabaguliwa. Anasema ya kwamba kuwa Muyaya amesema Wanyamulenge, hiyo ni ishara kubwa ya kuwa Mnyamulenge anabaguliwa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo kabila la Wanyamulenge wengi wameweza kurudi kwa maneno aliyoyatangaza Rais Felix Antoine Tshisekedi miaka iliyopita wakati alipokuwa England, na akasema ya kwamba Wanyamulenge ce sont des Congolais. Hii imehuzunisha Wakongomani, kabila nyingi za Wakongomani, kuwa rais ametangaza kuwa Mnyamulenge ni Mkongomani. Lakini pia upande wa Wanyamulenge wamehuzunishwa na maneno hayo ambayo yalikuwa upande mmoja ni kama kuwatetea, lakini raia wengine walihuzunishwa na kuwa rais ameweza kutetea Wanyamulenge na kuwapendekeza kwa kuwa Wakongomani. Wanyamulenge wenyewe walikasirishwa wakisema ya kwamba kuwa Wakongomani kwao sio cadeau ama gift ama zawadi wanapewa. Hakuna haja hata ya kutangaza hayo kwa kuwa wao wenyewe wanajua ni Wakongomani na katiba ya Kongo inawatambua. Hakuna haja ya mtu mwingine kuja ili aseme hata awe ni rais. Hayo pia Tukitamatisha habari zetu ambazo tumekuandalia, Masisi na Rutshuru kumeweza kuendelea kuwa mapambano makali zaidi, ambapo jeshi la wazalendo haliwapei nafasi kundi hili la M23 katika maeneo mengi, huku Masisi na Rutshuru ya kupumua kila siku wanawashambulia na kuendelesha mapambano hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia kwa sasa. Tunakomea hapa, lakini hatujaenda mbali na kuwatakia kukaa karibu nasi ili tunapoendelea kutoa taarifa zetu uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni, na kushukuru kwa kuwa nasi. Asante.